Kaswali sasa.
Yes.
Okay, sasa Wakikuyu, kuna watu wanasema Wakikuyu wameongoza miaka mingi hii Kenya. Miaka mingi sana. In fact 20, 15 ya Kenyatta wa kwanza, 10 ya Kenyatta wa pili, hiyo ni miaka ngapi?
Hiyo utakuta 25.
20, 25, 25 plus ya 10 ya 35, 35 years.
35.
Watu wengine wanaitwa Wakalenjin waliongoza miaka 24 na huyu mwingine ameongoza so far miaka tuseme 5 sasa. Hiyo ni miaka ngapi?
Hiyo ni 29.
Yes, we have more than 40 tribes in Kenya. And Riggy G said he is free, like kupatiana mtu yoyote kabila yoyote akuwe president. Wakikuyu nyinyi mko ready kusupport Riggy G on that?
Okay. On the issue of that Kikuyus have ruled Kenya for 35 years and the Kalenjin will now have ruled for 29 years if Ruto don't get his second term, I will say this.
So 20
I have never seen a Kalenjin community or the Kikuyu community as president. I see individuals. And Kenya, my friend, if you think on that line, ni kumaanisha wewe ni mkabila. Ukiangalia William Ruto uone Kalenjin, wewe ni mkabila.
Swali ni kwamba kuuliza wewe unaona Wakikuyu pia hawataki kuangalia hivyo, yes or no?
Sasa I'm explaining that. Eh?
Before you explain yes or no.
Yes. I, like Mr. One Term, nitakuelezea hivi.
Yes.
There is this notion that Kikuyus have ruled Kenya for 35 years.
Yes. And the Kalenjins 29 years.
And the Kalenjin will now have ruled Kenya for 29 years if William Samoei Ruto won't get his second term.
Yes. Yes.
I will say this. I've never seen Kalenjin community as president. I see individuals, that is Moi and William Ruto.
That is you.
I've never seen Kikuyu community as president. I see individuals as Kenyatta, his son Uhuru Kenyatta, and Mwai Kibaki. Why do I say that? If you think that you are not tribal, then you should not stereotype anyone in his tribal basis. So sisi wa Kenya tuangalie Kenya kama mmoja. Ati hata tukapata Masai akuwe that ni president for 70 years na Kenya ikuwe well developed, then we are okay.
Wait. Now, are you question, question. Unapinga Riggy G kusema Kikuyu wameongoza, hata akijaribu hata Kalonzo Mkamba pia ingie, si mbaya.
Yeah, I would say this, eh? Mr. Rigathi Gachagua, mimi sijaiona Kikuyu as a community kama president. Nimeona individuals as president. So kusema ati Wakikuyu wameongoza ati for so many years and it's the turn for any other tribe to take the baton.
Kwa hivyo mkiongoza 100 years uko sawa
I would say this, individuals become president, not the community. Tumeona watu Baringo bado wanakufa njaa and Moi was president for 24 years. Tumeona watu Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu wakikufa njaa and William Ruto is the president now. Tumeona shule hazijadevelopiwa huko upande wa Tharaka Nithi, whereas the deputy president of Kenya is from Tharaka Nithi.
kwa Kindiki. So it is individual.
So I would say this, the presidency is for individuals, not the community.
Thank you so much. See you another day. And wananchi.
Any other question?